Disemba ya mwaka 2023 tulipokea taarifa kuhusiana na kusimamishwa kwa mchezaji Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama, na hii ilitokana na utovu wa nidhamu ambao walikuwa wameufanya, na klabu ikafikia maamuzi ya kuwasimamisha wachezaji wao kwa kufuatia taratibu za kinidhamu za klabu hiyo. Hii leo tukiwa tunazungumza mimi na wewe ni Februari 2, taarifa kwa umma inasema kwamba Clatous Chota Chama tayari amesamehewa katika kile kifungo au adhabu aliyokuwa anaitumikia ndani ya klabu yake ya Simba Sports. Sasa taarifa inasomeka kama hivi: uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichoko mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nidhamu ni moja ya tunu ambayo kwenye mabano wameweka values za klabu ya Simba. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club hii tarehe 2 ya mwezi wa pili 2024. Sasa mara baada ya taarifa kusema kwamba ataungana na wachezaji ambao wako Kigoma, muda mchache kutoka hapo tunaiona picha ya semaji la CAF Ahmed Ali pamoja na mchezaji mwenyewe Clatous Chota Chama. Ahmed anasema haya yafuatayo au ameandika haya yafuatayo kupitia Instagram yake kwamba mashine ya kuongea na mashine ya mpira, akimtagi Lil Clatous Chama, tunaelekea Kigoma, dua zenu tufike salama. Kwamba tayari Ahmed Ali pamoja na mchezaji huyo Clatous Chota Chama wameianza safari ya kuelekea Kigoma ambako wana mchezo tarehe 3 ambayo ni kesho kukabiliana na Mashujaa Football Club ya mkoani Kigoma. Ni mchezo wa kiporo ambao wanazihitaji alama 3 kuona ni namna gani wanajihakikishia nafasi nzuri kama ambavyo wao wanasema ya kuwania ubingwa au ya kuwania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Huku leo kuna mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni pale Kaitaba, ikiwa Kagera Sugar anamkaribisha Young Africans katika uwanja huo. Mbungi aina yake tunakwenda kusubiri tuone dakika 90 za Miguel Gamondi pamoja na jeshi lake tunakwenda kuamua nini katika uwanja wa ugenini, au Kagera Sugar watawalisha sukali kuwarambisha wanajangwani hawa sukali ya Kagera ili waone radha yake iko namna gani. Tunasubiri mara ya mwisho Simba kutoa kwenye uwanja huo alipasuka, wacha tuone kwa upande wa Young Africans itakuwa vipi katika mchezo wake wa uwanja wa ugenini. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, imeandaliwa na Augusto Tabibu.